Panda gari hapo zimeandikwa Temeke
Mm.
mpaka mwisho kituoni, afu shuka. Ukishuka hapo kuna mtu utamkuta hapo, pigie namba hiyo. Kwa hiyo pale pia ikatumwa namba ikaandikwa, nikapewa.
Mm.
Mimi nikatoka pale mpaka Temeke. Temeke pale tena pale pup, jamaa akaja akanifuata, tukaingia kwenye, tukaenda mpaka Mbagala.
Mm.
Mbagala tukaingia kwenye hizo gari za kwenda Mwandege.
Mm.
Tumeshuka Mwandege, tumelala, kesho yake mechi.
Mm.
Sasa mimi nimetoka Morogoro, kwa hiyo wanajua kabisa huyu alikuwa anafanya mazoezi mechi tu ya kirafiki, kwa sababu ndo alikuwa anajiandaa kwa ajili ya safari ya huko. Kwa hiyo kempu aliweka kule.
Mm.
Omo hawajui niko wapi, afu simu sina. Si unajua ile.
Eh,
Oya oya, akasema mimi baridi, mimi mtoto wa kiume, maisha popote.
maisha ya kutafuta hapo ndo unapambana.
Nikafika pale nikacheza kwanza winga.
Mm.
Fullback akaumia wa kushoto.
Ya kushoto. Mm.
Kocha akasema bwana rudi kwa fullback, nikarudi fullback.
Kaka ile beki.
Nikazima. Yule beki wakati pale akaumia.
Ai ai.
Sasa sijajua wenyewe walikuwa na matatizo gani. Sasa kuna dogo alikuwepo nje, kwa hiyo atakiwa aingie ndio akacheze beki, afu huyo dogo alikuwa bado yani bado ile hajakutana na mikiki.
Bado
Kwa hiyo kilichofanyika sasa, yule mwalimu kaambia basi ngoja mimi nikacheze pale ndani ili huyu arudi. Sasa wewe angalia mimi na huu fupi, afu nikaenda kucheza senta beki wa mwisho pale.
arudi nje.
Ametoka pale yule kocha akasema, kwani wewe ni mchezaji wa aina gani?
Tano hiyo.
Nikamwambia kwa nini kocha? Mimi sijatarajia kama unaweza kucheza hadi beki wa mwisho. Nikamwambia mimi naweza kocha. Leo umeni surprise sana. Sasa tumekaa kama siku tatu afu ndo tunaenda Zanzibar. Kwa hiyo tumefika Zanzibar tulitolewa, lakini hatua za awali.
Mm.
Tulikutana kule Zanzibar, kuna timu moja alikuwa tishio na maana ile timu ndo alikuwa akina muda hao.
Muda haya.
Timu yao moja sio walikuwa wanahitaji ile timu uwanja wa Mau pale.
Mm.
Ambao sasa hivi imejengwa viwanja miwili.
Mao Zedong eh.
Sasa acha ule wa kule ule ambao una mpaka sio kiwanja cha basket.
Eh,
Iki cha huku hiki. Iki cha huku kulikuwa kuna hapa kama ndo ule ulikuwa umejengewa ule wa kule. Alafu huku ulikuwa wa nje ila ulikuwa kama ndani hivi kwenye shimo.
ndio.
Alafu ulikuwa na mapoli.
Eh,
Yaani pembeni kuna mapoli ule. Hiyo timu Zanzibar ilikuwa inaogopewa acha, yani ndio ilikuwa ina watu wa mpira.
eh,
Ndio walikuwa mabingwa kwa sababu walikuwa wakutana nao 6-5. 6-5.
wanapiga watu.
Tukapigwa sisi tukarudi, narudi. Kwa sababu narudi kuna mchezaji mwingine wa Morogoro, yeye alikuwa yuko bombom, ila tunatoka wote mtaa mmoja. Kwa wakati wa kurudi tulikuwa tumepanda wote ile meli, sasa tukupanda boti, tulipanda meli.
Mm. Meli
Meli zetu unajua zinatoka usiku za mizigo.
za mizigo.
Kwenye meli mbona nakutana na yule jamaa, nimepata taarifa.